Asante. Basi ndugu zangu, na kila sababu ya kushukuru kwa ujio wa ndugu yetu ambaye ni msemaji wa CAF kama unavyofahamu, sivyo? Lakini sisi tukasema hapana, atakapokuja asiondoke hivi hivi, kwa sababu ni baraka kuja kwake. Matawi mengi yanamhitaji, lakini amekuja kwetu. Na kama mnavyoona pale ndugu yetu msemaji wa CAF yule ni mjenzi na tuna lengo kubwa pale, sio tu ofisi, tunataka tujenge pamoja na tutakuwa na ukumbi pale, vibanda vya maduka, lakini pia tutakuwa na kizimba pale. Lakini kifupi niseme tu tumekuandalia zawadi ambazo tunaamini utatukumbuka utakapoenda. Zawadi ya kwanza, ukiwa kwenye ndege, naamini unaenda kupanda ndege, utatulia na asali ambayo imetengenezwa Tanzania. Hii ni kwanza ni asali ukiwa kwenye ndege. Lakini jambo la pili, asali haiendi hivi, kuna korosho pia. Ataenda na korosho. Lakini kikubwa ni atatukumbukaje sisi kama wana Simba? Ni kimoja, tumemwandalia t-shirt ambayo ukiangalia sio t-shirt ya 2000, sivyo? T-shirt ya gharama kidogo, imeandikwa Songwe, tawi la Songwe 11, sisi tunaita tawi la Songwe 11. Lakini na chata nini ya timu kubwa Afrika namba 5. Sasa kwa hiyo ni zawadi tunampatia kama wana Simba, tuna kila sababu ya kushukuru na Mungu akubariki sana.
Jamani, watu pige picha.
Piga picha bana.
Watu pige picha.
Piga picha
Pige picha.
Tawi la Songwe.
Simba! Tuna dakika 2 tu. Kaka, usipulize, usipulize. Tuna dakika 2 tu, tunawahi ndege. Tunaomba msemaji aseme jambo moja kwenu. Tumewaheshimu. Karibu msemaji.
Simba mko salama? Nimefurahi sana kuwaona ndugu zangu, japo kwa haraka haraka tunawahi usafiri, lakini nimefarijika kuona, na niseme tu kwamba tukipata wakati mwingine mzuri zaidi tutakuja kuwatembelea na kuzungumza nanyi ndugu zetu. Naona mna mchakato wa kujenga ofisi, basi pambaneni ofisi ishe. Baada ya hapo tuje tuzindue liwe tawi rasmi la Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana, tuonane wakati mwingine.
Wewe baba.